Wewe tena naomba unyamaze. Naomba unyamaze, sio unanielewa?
Yaishe Maua, naongea nimekuja hapa kwa wema tu.
Naomba Binti, nitakuumiza. Naomba unyamaze.
Yes, kipindi unaendelea kuitazama hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Please naomba gusa alama ya kengele subscribe ili tuendelee kuwa pamoja. Yes, it's me Zompa again kama kawa, kama dawa kama kawaida. Bwana, tuko kikaangoni na jalamba linaendelea. Kabla sijasonga mbele, niwakumbushe ndugu zangu wale ambao mnatamani kumiliki akaunti za YouTube za kulipwa, bwana, wafanya kuchukua namba zangu hapo ni check, tunafanya collaboration na namna gani ambavyo utakavyoweza kuviendesha vipindi katika akaunti zako. Kulia kwangu niko na bidada hapa, alinitafuta na aliweza kunieleza kipengele chake. Aliweza kunieleza kipengele chake, kuna message alinitumia. Kabla sijaongea naye chochote, naomba niisome kwanza. Kuna message alinitumia ya, aliniambia, kaka Zompa, samahani, pole na majukumu, nina jambo langu naomba unisaidie. Mimi nina rafiki yangu ambaye tulikuwa tumefanya mambo mengi, lakini kwa sasa hatuko sawa. Kuna mambo mengi yalitokea hapo nyuma, naomba unisaidie kwa sababu nakosa amani, hata tukikutana hatusalimiani na yeye hataki hata kuniona. Hii ndio SMS ambayo aliweza kunitumia dada yangu. So yuko na rafiki yake, wamefanya mambo mengi sana, ila kuna mistake ambayo ilitokea hapo nyuma ikasababisha wao waende tofauti. Hiyo ndio sababu ambayo imemfanya dada yangu hapa yupo kikangoni, na nipo kwa ajili ya kumsikiliza, na ikiwezekana insha Allah, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu jambo lake liweze kuisha. Dada yangu, habari?
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Kwa majina unaitwa nani, lakini pia wewe ni mwenyeji wa wapi?
Kwa majina naitwa Tina, mimi ni mwenyeji wa Dar es Salaam Tabata.
Tabata.
Yeah.
Ya, ni jirani yangu kabisa, yuko pande za Tabata. Dada Tina, uliweza kunitumia SMS na niliiona.
Ndio.
Yeah, of course. Mimi ndio maana nimefanya haraka sana kuonana na wewe kwa sababu nimependa ulichoamua kukifanya. Kwanza umelikubali kosa, lakini pia ukaona hapana, ni bora uweze kupatanishwa na rafiki yako kwa sababu mmefanya mambo mengi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana na imani mtu kuamua kujishusha na kuomba msamaha sio kitu kibaya, ni jambo kubwa sana katika maisha. Kwa hiyo mimi nikupongeze kwa hilo, lakini nilikuwa nahitaji unipe kastori kafupi ka wewe na rafiki yako mlikuwa mnaishi vipi na nini na nini mpaka hizo misunderstandings zinakuja kuingia hapa kati.
Story ilikuwa hivi. Mimi yule alikuwa rafiki yangu sana, lakini alikuwa na mpenzi wake. Huyo mpenzi wake waliachana, ila huyo mpenzi wake mimi nilikuwa simfahamu.
Ndio.
Sasa wakati wa kipindi ambacho mimi simfahamu yule mpenzi wake, ni kipindi ambacho mimi na yeye ni marafiki. Sasa sikujua kwamba yule mpenzi, yule kaka alikuwa ni mtu wake huko nyuma.
Ndio.
Kwa wakati mimi alinitongoza yule kaka, mimi sikukataa, nilikubali. Ila kipindi rafiki yangu alivyojua kwamba mimi na date na yule kaka, wakati walishawahi kuwa kwenye mahusiano, akaona labda mimi nimemzunguka. Sawa, ndo bifu lilipoanzia hapo. Mpaka sasa hivi hatuongeleshani. Tukikutana tusalimiani. Kiufupi tu ni hivyo.
Aisee, pole sana.
Yeah.
Kwa hiyo uliingia katika mgogoro na rafiki yako pasi na wewe mwenyewe kutarajia.
Yeah.
Kutokana na mazingira tu ambayo yametokea.
Ndio.
Sasa nataka nijue huyo mpenzi bado uko naye katika mahusiano ama vipi?
Hapana, kwa sasa hatuna mahusiano tena.
Umeshaachana naye?
Tushaachana.
Na tangu wewe uzinguane na huyo rafiki yako kukaa katika kipindi ambacho cha bifu hamuongei ni muda gani mpaka sasa hivi?
Tuna kama miezi mitatu hivi.
Miezi mitatu.
Yeah, tuongeleshane.
Sawa sawa. Kwa sasa hivi una mpenzi mwingine ama jimbo liko wazi?
Ah, sasa hivi jimbo liko wazi.
Anacheka. Jimbo liko wazi.
Yeah, jimbo liko wazi.
Upo single?
Niko single.
Jamani, kama mnavyomuona dada yangu Tina ni mzuri kwa kweli, na anasema jimbo liko wazi, lakini mje muoe. So mnakuja mnagani vipi, si ndio?
Ndio.
Wewe ni dini gani?
Mimi Mkristo.
Akija Muislamu hivi akataka kusilimishe vipi, fresh?
Ni sawa tu. Yeah.
Kijana wangu pale anakuangalia sana. Kwa tunaweza tukasilimisha basi hapa au vipi? Au unaweza ukaolewa mke wa pili.
Ndio naweza jamani.
Mahali yako.
Mswafu tu.
Ah, wewe bwana. Watu ongea na Bi Hawa tujue tunafanyaje. Jamani, mtoto anataka msahafu tu. Mashehe, maostazi mko wapi? Safi sana. Mimi nimeipenda sana staili yako. Inshallah.
Na kama utapata mwanaume Mkristo mahari yake.
Mara kama Keni nao unajiwahi huko nyuma. Ah, Bible umeambiwa.
Kwa sababu watu wako wengi.
Ah. Ah, basi sawa dada yangu, mimi nakuombea dua inshallah. Ya, mambo yanakuja kukaa sawa. Kwa hili jambo ambalo tuko nalo, kwa kitu ambacho unahitaji mimi nikusaidie ni kukuweka sawa wewe na rafiki yako.
Yeah.
Si ndio?
Ndio.
Ndio kitu ambacho unakihitaji.
Ndio ninachokihitaji.
Rafiki yako yeye anapatikana wapi na anafanya mishe gani?
Anapatikana Sinza. Yeah, anafanya biashara ya kuuza vijora.
Anauza vijora Sinza. Sawa sawa. Kwa kuna uwezekano wa kufanya namna gani, vipi tukamvuta akaja hapa?
Yeah, uwezekano upo.
Upo eh? Sasa kama uwezekano upo, mimi nafikiri naomba nipatie namba yake. Niandikie namba yake hapa, then nimpigie afu nijaribu kumvuta. Huwa anafanya delivery nini? Anafanya delivery ya vijora vyake.
Yeah, anafanya.
Ya, niandike basi namba yake hapa. Alafu mimi nijaribu kumpigia. Anaitwa nani?
Anaitwa Maua.
Maua. Sawa sawa jamani, ananiandikia namba dada Maua. Mimi nitampigia. Nitajaribu kuzungumza na Maua. Ikiwezekana ni muombe afike hapa Kikaangoni, tuje tuzungumze naye, na insha Allah biidhnillahi alkarim, na imani kila kitu kitakaa sawa sawa. Sasa nimpigie dada yangu hapa tumsikie. Sinza anauza vijora. Vijora vinakuwa shilingi ngapi hivi vijora?
12,000. Yaani inategemea
Kijora na mtandio.
Ya, inategemeana na aina gani ya kijora. Tumwambie ambavyo havina mtandio.
Ambavyo havina mtandio shilingi ngapi?
12,000.
12,000. Kwa vijora viwili 24,000. Akija acha tumuungishe vijora mwanangu, anasema afu kimoja utavaa wewe na kimoja atavaa yeye, sawa?
Eh.
Yeah. Wakipatana mimi nawazawadia vijora. Huyu anakuja na vijora viwili, kimoja atavaa huyu na kimoja atavaa yeye. Tena viwe sare sare, si ndio? Hiyo ni zawadi nawapa. Okay? Nampigia hapa dadangu Maua. Tuletee vijora si yeye 12,000, 12. Oh, namba mbili. Jamani, nampigia dada Maua hapa, ngoja tumsikilize. Umesema hataki hata kukuona. Halo,
Halo,
habari?
Salama.
Ah, samani dada yangu, naongea na Ibra, mimi natokea pande za Tabata Segerea huku. Ah, nimeelekezwa, nimeambiwa wewe unafanya biashara, kwa hiyo nilikuwa nahitaji vijora sare pea mbili.
Vya rangi gani?
Naomba unisaidie kuchagua rangi ambayo nahisi labda itapendeza, maana nataka niwapelekee zawadi wadogo zangu hapa. Kwa nisaidie labda kuchagua rangi gani ambayo wewe unaipenda.
Sawa, vya mtandio au vya kawaida?
Vya mtandio.
Ah, sawa, Tabata sehemu gani?
Na kutumia location hapo, ifuate location mpaka mwisho.
Ah, sawa, hamna shida.
Naomba uniletee viwili vya mtandio, sawa eh?
Sawa, hamna shida.
Aya basi sawa, mimi nasubiria hapa sasa.
Haya.
Aya. Dadangu jamani, dada Maua nimeongea naye Na alhamdulillahi amenielewa, analeta kijora. Kwa unapata kijora leo, au sio bwana? Ja. Anapata kijora dadangu Tina hapa. Basi poa, ngoja tumsubirie Maua afike, na imani kila kitu kitakaa sawa. Basi poa jamani, ngoja tukae hapa tumsikilizie Maua akishakaribia, kwa sababu anatoka Sinza, kwa kama kipande cha dakika 20 30 hivi atakuwa kashafika hapa, then tutaendelea. Yes again. Ah, dada yangu Maua ameniambia amekaribia, alafu ananitumia message sijui dakika ana naambia anakaribia kwenye ramani. Uko tayari kukutana na Maua?
Ya, nipo tayari kukutana.
Na utajisikiaje kama akakubali kukusamehe ugomvi wenu ukaisha?
Utajisikia furaha sana.
Utaenjoy eh?
Sana.
Sawa sawa, si usijali. Tuseme insha Allah.
Inshallah.
Ya, kila kitu kitakaa sawa. Anasema haya, nimefika kakaangu, ngoja nimpigie. Kafika, kafika, kafika. Sasa hapa wewe, ngoja kwanza, tabidi nikufiche.
Halo.
Eh, umefika eh?
Eh.
Aya, hapo kuna mageti mawili. Si umefika kabisa mwisho hapo kwenye barabara itoki.
Yeah.
Eh, kuna mageti mawili, ingia kwenye geti liko kulia jeusi. Ukiingia kwenye hilo geti la kulia jeusi, ukiingia tu unakuta nyumba nyeupe, mlango wake unaangalia huku unapoingilia wewe. Mlangoni kuna viatu viatu hapo, ingia mlangoni, sawa eh?
Ah, sawa.
Aya. Naona watu wanauliza, oh, Zompa hivyo viatu mlangoni vingi vya kina nani wakati mko watatu. Waja mna mambo jamani. Hapo nje kuna maviatu kama yote, kama pea 20. Atakayekuja kwangu ataelewa kukoje. Sasa sikia cha kufanya. Mimi naomba ikakae pale kwa nyuma. Kuna kiti pale, kaa pale, alafu nitakuita, sawa?
Okay.
Nikikuita ndo uje.
Haya.
Kwa sababu akikukuta hapa sija akakimbia. Ya, kwa hapo kuna kaa kwa hapo. Nitakuita dada, njoo, utakuja, sawa?
Okay.
Aya, jifiche kwa hapo. Ah, dadangu kafika jamani, sasa hivi anakuja hapa. Anakuja sasa hivi. Karibu. Karibu. Karibu dada yangu kipenzi, karibu. Karibu. Karibu dada Maua. Mbona kama unashangaa shangaa uelewi nini?
Yaani sielewelewi ninavyoona.
Auelewi nini?
Ni kamera nyingi afu isitoshe bodaboda mimi anasubiria nje.
Ah, bodaboda. Ah, sasa sikia, naenda kumlipa bodaboda, alafu kuna story kidogo nataka tupige, alafu ndo utaenda. Usiogope bwana. Naenda kumlipa huyo. Alafu tunapiga story kidogo tu. Sawa, wewe si mfanya biashara bwana. Mimi nataka nikupromo mwanangu. Unauza zako vijora pale na nini. Vaa hii mic. Hiki hapa kiweke kwa ndani afu igusisha kwa juu. Yes.
Kipi kae ndani?
Hiki hapa kikae kwa juu. Yes. Bwana mlipe boda na kuja, sawa?
Ah, sawa.
Anashangaa shangaa nini? Ya. Rudi zomba.
Mm.
Ka. Huu bodaboda wako kutoa Sinza gani? Bwana hata una request. Sasa dadangu, dada nani, dada Maua. Karibu sana, mimi nimefurahi nimekuona. Mimi hapa na kipengele changu kidogo sana. Na kipengele changu kidogo nahitaji nizungumze na wewe na then tukiweke sawa. Sawa? So tunapiga tu kiasi story and then kila kitu na imani kitakaa sawa au vipi?
Sawa, mna shida.
Okay. Ah, vijora viko wapi? Ah, sasa hivi vijora hivi. Hivi vijora mimi ndo navinunua, sawa?
Mimi ndo navinunua. Mashallah, vizuri. Mimi ndo navinunua na hivi vijora kimoja utakivaa wewe. Alafu kimoja atakivaa mtu mwingine ambaye yuko hapa. Sawa? Ni zawadi yangu hii nimewapa.
Samahani. Hapo unanichanganya. Iko kimoja atakivaa mwingine ni nani?
Kuna mwingine yupo hapo utamuona naye pia atavaa kimoja. Na kimoja utavaa. Si nimeamua tu kutoa zawadi jamani.
Ah, sawa, asante.
Mimi mteja, mimi mzungu eh. Fresh.
Sure, na baya.
Sasa lakini kwamba utulivu wako tuzungumze tupate kuelewana au vipi?
Samahani, naweza kukuuliza swali?
Niulize.
Mbona unanisihi sana? Kuna nini?
Ah, yani nahitaji tu tuongee kwa utulivu. Yaani kama ulivyokuja hivi unaonekana mstaarabu mpole. Kwa natamani huu ustaarabu wako niendelee kuona mpaka mwisho.
Endapo utanikwaza sawa.
Ah, siwezi kukukwaza. Dadangu njoo. Njoo tupige story hapa na dada Maua. Subiri sasa umeona.
No. Hapana, siwezi kuendelea kukaa hapa, siwezi.
No.
Kakangu, kakangu, mimi nimeacha ofisi yangu huko nilipotoka, si unanielewa?
Sawa, nisikilize. Kaa kwanza.
Mpaka nimekuja huku kwa heshima yako. Ulikuwa na ni si bora ungeniambia tu kwenye simu.
Kaa kwanza, kaa chini basi. Kaa chini.
Hapana, naomba niondoke tu nyumbani. Hapana, naomba nimeacha duka langu liko wazi. Please, naomba niachie niondoke.
Ndio maana nimekuomba Maua, mimi nisikilize kwanza. Maua, na mimi nakuomba tulia, utulivu wako nauomba. Please, nakuomba bwana. Mbona unakuwa na hasira hivyo jamani eh? Kiasi tunazungumza tu.
Huyu mbwa amekuja kufuata nini hapa?
Yaani ndio maana nimekuomba. Yaani samahani, nisamee mimi ambaye nimewakutanisha. Ningekupigia simu, ningekwambia yuko hapo singekuja.
Amekuja kutafuta nini? Amekuja kutafuta nini?
Amekuja kukuomba msamaha.
Msamaha kuhusu kitu gani? Kitu gani hasa anachokitaka kwangu? Kitu gani?
Anakuomba tu msamaha. Hivi mwenzako ameacha shughuli zake, amekuja hapa, ameniomba mimi kaka Zompa, rafiki yangu nimemkosea sana. Mwana naomba nizungumze naye. Bwana. Hem, jifikirie bwana. No, usilie.
Maua, naomba yaishe.
Kelele sitaki.
Maua, yaishe.
No, jamani, Maua acha hizo bwana.
Wewe, wewe mnafiki, muuaji mkubwa wewe, ni muuaji.
Maua, hem sikia.
Maua yaishe, nakuomba.
Mkaa kwanza.
Nisamehe mwenzio.
Shusha jazba kwanza. Shusha jazba. Shusha munkari bwana.
Maua yaishe, tuongee yaishe.
Wewe tena naomba unyamaze. Naomba unyamaze, sio unanielewa?
Yaishe Maua, naongee, nimekuja hapa kwa wema tu.
Naomba binti nitakuumiza. Naomba unyamaze. Kakaangu, naomba niondoke nyumbani.
Nakuomba. Mimi nakuomba.
Siwezi kuendelea kukaa hapa. Siwezi.
Nakuomba.
Naomba unisaidie nipatane na Maua kaka.
No. Ah, Maua jamani. Eh. Maua acha hizo basi kwanza Maua. Msilie, msilie bwana.
Inaniuma. Hivi kakaangu unajua amenifanyia nini mimi huyu?
Ndio maana nimewaiteni hapa. Ah, no.
Mau, naomba nisamehe. Maua, naomba unisamehe jamani.
Maua, punguza hasira. Punguza hasira.
Nakuchukia, wewe ni muuaji.
Mau, naomba unisamehe.
Wewe rafiki mnafiki mkubwa wewe, muuaji.
Mau, naomba yaishe jamani, turudi kama mwanzo. Nisamehe mwenzio. Sio lengo langu Mau. Mau, naomba unisamehe.
Pole, mimi najua usilie.
Naomba unisamehe jamani.
Pole, najua
Kakaangu alikuwa rafiki yangu mimi huyu. Nilimfanya kama dada yangu.
Ni kweli Mau, naomba unisamehe.
Tulifanya vitu vingi mimi na yeye. Mimi nimekukosea nini?
Mau, naomba unisamehe jamani. Turudi kama mwanzo Mau.
Ndio maana amekuja.
Kuja na vitu vyote vya kunifanyia.
Mau.
Kuja na vitu vyote vya kunifanyia mimi. Si ndio?
Mau,
Naongea na wewe. Uje na vitu vyote vya kunifanyia.
Ndio Mau, lakini sio lengo langu Mau.
Ndio maana sema punguza jazba, punguza. Ndio maana amekuja hapa ili amekuja kukuomba msamaha.
Mau, naomba yaishe, turudi kama mwanzo.
Umeona? Najua umeumia sana, umejisikia
Nakuomba Mau. Nisamehe mimi.
Siwezi kukusamehe.
Mau, naomba unisamehe jamani.
Siwezi, wewe ni muuaji. Kwa nini hukuniambia? Kwa nini hukuniambia? Hukujua kama wewe ni shemeji yako? Hukujua?
Mau, naomba unisamehe.
Hukujua? Naongea na wewe.
Mau, naomba
Punguza jazba kidogo afu tuzungumze.
Dada muuaji wewe. Dada huna aibu.
Kwani ulishawahi kumtambulisha kwa maana yeye amesema alikuwa hajui kama ni mwanaume wako. Ulikuwa umemtambulisha?
Yaishe, naomba unisamehe.
Ushawahi kumtambulisha?
Alikuwa anajua. Kwa nini baada ya kujua kama mimi najua? Kwa nini walikuwa na hasira na kukutana nyuma kisirisiri nyuma mimi bila kujua?
Kwa nini ulikuwa unafanya hivyo? Kama ulikuwa rafiki bora, kwa nini usingeniambia?
Mau, naomba unisamehe, niliteleza mwenzio. Naomba unisamehe jamani. Nimekuja hapa tuyamalize.
Wewe mwanamke, acha tamaa.
Lakini ni kweli ulikuwa unajua. Ulikuwa unajua kama ni shemeji yako lakini amekushawishi. Mimi naambia kweli. Ulikuwa unajua ni shemeji yako ila amekushawishi, si ndio?
Ya, itukie kama hivyo, mimi binadamu kakaangu.
Acha, nyamaza, nyamaza.
Nisamehe. Mau, nisamehe mwenzio, turudi kama mwanzo.
Unajua na machungu kiasi gani moyoni mwangu.
Na sasa hivi ameshaachana naye.
Unajua na machungu kiasi gani moyoni mwangu. Unajua nilikuwa nakupenda vipi? Mimi sijaumia kwa ajili ya mwanaume. Mimi nimeumia kwa sababu ya usaliti wako. Sijategemea kama utakuja kunifanyia hivi. Nilikufanya kama dada yangu.
Nani Maua, usilie sana Maua. Jikaze Maua. Sawa. Ametambua kosa lake, amenitafuta mimi, amekuja kukuomba msamaha. Jikaze. Msahauni yote yaliyopita hapa nyuma, toeni tofauti zenu. Hata huyu jamaa ameshaachana naye. Huyu ni mwanamke ameshawishiwa.
Hata kama ni mwanamke kakaangu, kuna wanaume wengi. Kwa nini? Anajua mimi mwanaume nilikuwa nampenda vipi? Anajua nimelia mangapi, nimelia sana juu yako rafiki yangu.
Naomba unisamehe.
Nilikuwa nakupenda sana.
Mau, nipo hapa kuhitaji msamaha wako tu rafiki yangu.
Ndio maana hata yeye amesema mimi yule ni rafiki yangu, nimefanya naye mambo mengi.
Naomba unisamehe. Turudi kama mwanzo.
Nimefanya naye vitu vingi, roho inaniuma sasa hivi tukikutana tusalimiani.
Nisamehe.
Hata yeye roho inamuuma, amekuja hapa anatafuta msamaha. Jaribu kusahau yaliyopita basi, mwanze maisha mengine.
Naomba unisamehe.
Rafiki yangu, wewe unasali, kumbuka hilo, kumbuka hilo.
Afu nyinyi jamani bado wadogo sana. Hebu msiweke chuki kwenye mioyo yenu. Sawa, msiweke chuki, bado wadogo sana, mna safari ndefu sana hapo mbele. Hem, sameaneni afu mwanze maisha mengine. Huyu amekumbuka wewe ni rafiki yake. Amesema mmefanya vitu vingi na kuteleza katika maisha, hiyo ipo. Mimi nina imani ukimsamehe katika hili, yeye mwenyewe ameona madhara kukaa mbali na wewe. Ameshindwa kuvumilia kukaa mbali na wewe. Mimi nina imani katika hili mkikaa sawa, sidhani kama atakuja kukukosea tena. Sidhani.
Mau, nakuahidi.
Sawa, mimi namsamehe kwa sababu nimechoka kukaa na chuki moyoni, nimechoka kufuga hasira moyoni mwangu.
Sitakukosea tena, Mau, nimeteleza tu. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe.
Nabaki naumia mwenye kila nikikumbuka.
Sawa, naomba unisamehe, najutia mwenzio. Naomba unisamehe basi, nakuomba Mau.
Pole sana.
Ila kumbuka umepunguza uaminifu kwangu. Kumbuka hilo, umepunguza uaminifu mkubwa sana juu yangu. Kumbuka, kumbuka hilo.
Najua hilo. Ndio maana nimekuja kutaka msamaha wako Mau. Yaishe basi. Yaishe Mau. Nimeshindwa kukaa mbali na wewe.
Pole sana, mimi najua umeumia sana Maua.
Kakaangu, unajua mapenzi yanavyouma.
Pole sana. Naelewa, naelewa.
Nadhani mnatambua hilo. Nadhani sashiniisha kukukuta. Nadhani hata mwenyewe sashiniisha kukukuta na ulilia mbele yangu, lakini mimi nikakufanya kama rafiki yangu, nikakupa furaha, lakini wewe ndio umekuwa umechukua fimbo kunipigia mimi.
Hapana Mau. Mau, nimeteleza.
Asante, umekamilisha ulikuwa nalitaka.
Niliteleza tu Mau.
Ameteleza bwana, hebu msamehe.
Naomba unisamehe.
Uliteleza ulikusudia.
Niliteleza Mau.
Na kurudia tena, kwa nini hukuniambia?
Lakini kwa nini hujamwambia mwenzio wewe? Kwa nini hujamwambia mwenzio kama shemeji yako anakutongoza? Kwa nini hujamwambia eh? Ndio ulishawishika.
Ya, naomba unisamehe Mau.
Lakini
Naahidi kuwa mwaminifu.
amekubali makosa yake. Amekubali makosa yake, amenitafuta mimi. Kaka Zompa, mimi jambo linaniumiza, nimemkosea. Amekubali amekukosea. Anaomba umsamehe. Maua, shusha jazba, samehe. Binadamu tunakoseana, tunamkosea hadi Mungu. Mungu tunamkosea sana, ila yeye anatusamehe. Kwanza sisi tunapaswa kusameheana. Huyu ni rafiki yako. Urafiki wa haufi. Nyinyi unajua rafiki anakuwa zaidi ya ndugu. Mimi na imani wewe una ndugu zako, lakini pengine ndugu zako usishirikiane nao hata katika mambo yako. Ila utashirikiana na rafiki yako. Hii ni mistake ameifanya, lakini na imani kuteleza sio kuanguka. Sawa? Na imani hili ukimsamehe katika hili hatakuja tena kurudia kosa, kwa sababu ameshaona namna gani ambavyo yeye amekuumiza, na pia ameona madhara ya usaliti.
Kumsaliti rafiki yako sio kitu kizuri. Ameona namna gani ambavyo amekusaliti wewe na hiki kitu kimempain mpaka yeye. Kuvumilia tu, alikuwa anatoka huko anakuja kule Sinza, mnapiga story, mnafanya hivi na hivi, mmeenda sijui wapi, mmeenda beach, mmeenda wapi. Hayo mambo yote yakawa, pengine alikuwa na marafiki wengi, lakini mpaka dakika hii ameshindwa kumechi nao kama alivyokuwa na mechi na wewe. Umeona? Ndio maana amegundua umuhimu wako. Ameona umuhimu wako wewe uko wapi. Ndio maana amekuja kuomba msamaha. Yoyote anayepiga hatua kutaka kusamehewa anapaswa kusamehewa. Umeona? Hebu msamehe rafiki yako, alifanya kosa, lakini nina imani amejifunza kupitia hili. Msamehe.
Sawa, mimi namsamehe na kunjua nafsi yangu kwa sababu nimechoka kufuga mzigo wa hasira moyoni mwangu. Nimechoka kufuga chuki juu yake. Mimi nafungua ukurasa mpya kati yangu mimi na yeye wa urafiki. Lakini mimi kama pia nilishawahi kukosea, hukuwahi kuniambia naomba unisamehe. Labda ndio maana ukaamua kulifanya hili, lakini mimi nimeshakusamehe kwa moyo mmoja. Nakupenda sana rafiki yangu.
Pole sana.
Nakupenda pia.
Njoo njoo mbembeleze rafiki yako. Safi sana.
Maua, naomba ulie sana.
Ah, ndo mambo unayotaka mimi.
Nakupenda pia.
Ah, ndo mambo unayotaka.
Sogezee mic zungumza.
Safi sana.
Nakupenda sana.
Wanayo wakati. Pole sana Maua, pole, pole.
Nakupenda. Abuju buju. Nakupenda sana.
Nilikumisi sana rafiki yangu.
Nilikumisi pia.
Sikutegemea kama nitakuja kuongea nawe.
Aya, usilie.
Ah, hebu mbembeleze rafiki yako jamani, jamani dada ana uchungu huyu, analia nyie huyu.
Nyamaza. Nakupenda.
Maua. Basi yameisha.
Nyamaza.
Yameisha Maua dadangu wewe.
Nyamaza.
Yameisha Maua dadangu.
Yameisha, nyamaza.
Mimi
Asante.
Ah, Maua amelia sana.
nimekusamehe.
Asante kwa msamaha wako rafiki yangu.
Mimi nimefurahi sana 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 Maua kumsamehe rafiki yako. Nimefurahi sana. Kwa rafiki wenu, rafiki yenu karibuni.
Asante kakaangu kwa kunikutanisha na rafiki yangu.
Usijali. Asante pia kwa kuitikia wito na kumsamehe. Sawa?
Nisamehe kama nilivyoingia nilikukwaza.
Ah, usijali, usijali.
No, simama usilie.
Maua nimegundua ni mtu mzuri sana. Yaani wewe ni mtoto mmoja yani da.
Usilie, nyamaza.
Nakuombea kwa Mungu tu uje upate mume mwema.
Nyamaza Mau. Nyamaza Mau.
Usipate tena muuni ambaye amekuja kumtongoza shoga yako. Upate mume mwema na kuombea.
Nyamaza Mau.
Kwa sababu unaonekana una moyo
Amina.
Nyamaza Mau.
mzuri sana. Una moyo mzuri sana.
Kaka, asante.
Afu kapole. Da.
Asante sana kaka kwa kunikutanisha na Mau tena.
Ah, sasa usijali, lakini pia mimi nafurahi kuona mmepatana. Mimi furaha yangu kuona watu wakiwa wanaelewana. Kiukweli mimi nimefurahi sana, nimefurahi sana. Maua, mimi najua umepitia maumivu mengi sana, lakini jikaze.
Nyamaza Mau.
Jikaze, na mimi na imani hizo ni hatua tu mmepita. Hakuna safari ya maisha ambayo inakosa changamoto.
Nakupenda sana, nyamaza rafiki yangu.
Amina pia.
Kwa hiyo pengine Mungu alikupa huo mtihani aone, je, wewe una ujasiri wa kumbeba rafiki yako ingali amekukosea? Lakini umeshinda mtihani huu. Umeona, huyu amesubutu kutaka kuomba msamaha na wewe umemsamehe. Kwa mimi nawaombeni mkaishi vizuri, mkaendelee na mambo yenu kama mlivyokuwa mkiyafanya zamani. Kama kuna mistake yoyote, Brother Zompa yupo, mnanipigia. Umeona, Brother Zompa kuna moja mbili tatu, nakuja tunaweka sawa. Mimi nimefurahi sana kuona urafiki wenu umerudi.
Asante sana kaka Zompa.
Asante sana kakaangu. Mungu
Haina shida.
Mungu akubariki.
akubariki.
Amina, amina, wabariki na nyinyi pia na ahudumishe urafiki wenu.
Asante.
Dada Tina, nafikiri Mungu amebless kama mwanzo tulivyotanguliza, insha Allah, na Mwenyezi Mungu amefanya kweli. Sasa kuna kingine chochote labda cha ziada?
Yeah, labda tu ni kukushukuru.
Ah, usijali, usijali.
Yaani asante sana, asante sana.
Tumshukuru Mungu.
Kwa sababu haikuwa rahisi.
Usijali. Yeah.
Yeah, mpaka tumefikia hapa haikuwa rahisi kwa sababu ni mtu ambaye tumepitiana muda kidogo.
Ndio.
Ni mtu ambaye nilikuwa natamani tuongeleshane, tuenjoy kama mwanzo tulikuwa tuna enjoy. Ila hatimaye leo imekuwa. Asante sana.
Yeah, kila kitu kimekaa sawa. Kwa hiyo usijali, usijali. Nashukuru tu jambo limeenda vizuri. Na lile swala lako la kumpata nani sijui shehe au padili nitalizingatia pia, pengine kila kitu kitakaa sawa. Sasa mwana dada Maua akacheka bwana. Wae, vunja mwanangu geni. Tuwanunulie soda wageni wetu.